Wa Simba huu tuache kudanganyana.
Kwani wamechezaje?
Wewe umeona nini uwanjani?
Mimi nimeona boli limepigwa, boli limetembea kaka.
Umeona nini? Eh? Sasa anayecheza vizuri msifie. Tuache leo propaganda za mitandaoni. Simba saizi tumeshakuwa kama mama comedian.
Ndio alichokuwa anajificha hicho, yani mimi nataka tuwaulize.
Kila siku kudanganyana. Tumeshakuwa comedian.
Uongo na wewe.
Watu tu huko kila siku mitandaoni.
Unatetea uongo Simba.
Wenzetu wanawekeza, wanacheza mpira. Kaka.
Ngoja kwanza, wamekosea wapi kwenye kuwekeza wachezaji? Ngoja kwanza.
Kaka. Wenzetu wanasajili wachezaji akina Pacome, naona kazi wanaofanya uwanjani.
Inawezekana ana point.
Wewe unaenda kusajili akina Mtale, wanatuchezea ujinga gani ule kaka?
Sio kutuliza na shida.
Hakuna kaka, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Umenielewa kaka? Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Hakuna mtu ambaye unaweza ukafika leo, sio chumbani ule mchezo unachezwa hadharani, kila mtu anashuhudia. Umenielewa kaka? Kwa leo unapofika ukaniambia kwa hivi hey, Simba si nini? Tuache uongo, tuache propaganda. Tusajili, tufanye usajili unaoeleweka. Tuachane na kona kona hizi za kwenda kusajili wachezaji wa 300,000 huko, wenzetu wasajili wachezaji wa milioni nao.
Lakini hao hao unawalalamikia ndio wamekupeleka fainali kaka.
Fainali wapi? Ndondokela tu kaka hiyo. Fainali ya wapi kaka? Ndondokela bwana, we uchezaji gani yule? Mwana fainali anacheza vile kaka.
Mwarabu anapigwa hapa nyumbani chuma tatu.
Wewe unaenda kucheza mechi ya dabi mara 5 mfululizo tunafungwa, sisi tutaficha wapi aibu?
Ndugu yangu, hata yani hamna mchezo wa hivyo.
Tutaficha wapi aibu? Dabi gani hiyo?
Manchester wenyewe wamekataa na ubora.
Dabi gani mara 5 mfululizo?
Manchester yuko nafasi ya ngapi msimu huu?
Kama ndio hivyo tufungwe tu hata kama ikiwa mara 100 mfululizo.
Manchester yuko nafasi ya ngapi msimu huu?
Timu hatuna, tuache uongo saa hizi.
Haya, Man City na ubora wake wote anabeba ubingwa, mfungi Manchester.
Kila siku tunadanganyana mitandaoni, sijui timu.
Dabi kila siku unafungwa mtu mmoja, hamna dabi ya hivyo na wewe.
Timu. Hizi ni propaganda, tujenge timu, hatuna timu.
Dabi unafungwaje mtu mmoja?
Bwana huyu bwana amegusia na kuweka mkazo swala la kujenga timu.
Basi tuvunje dabi. Hamna dabi, tuvunje dabi, dabi
Wewe unasemaje?
Kwa upande wa kujenga timu inabidi kweli tujenge timu. Kwa sababu tukija kuangalia kukompea kikosi chetu, yani timu yetu, yani Simba Sports na Young Africans, wenzetu wako juu kwenye performance, wametuzidi. Lakini timu yetu imepambana, hata hapa tu leo wamejitoa, wamepambana, unaona? Wamepambana sana kwa sababu hii ndo timu, mimi siwezi kulaumu uongozi wala timu wala vipi, lakini hii ndo timu ambayo sisi imetufikisha finali. Hii ndio timu ambayo imetupa furaha kimataifa. Wenzetu hawa walitokea hatua za makundi, unaona? Lakini si kufika finali, hawa wachezaji ndio waliotupa sisi nini? Furaha. Na ikumbukwe kwamba wakati tunaanza na project ya msimu huu, project yetu ilikuwa ni ya kujenga timu, unaona bana? Sasa tumeijenga timu, kwenye kujenga timu tumeenda juu ya malengo, yani tumeenda zaidi ya malengo ambayo tulikuwa nayo. Tukafika paka finali. Leo hii Yanga anakuja kuchukua ubingwa mbele yetu, ni kitu ambacho hatukukitegemea hapo awali kwamba wangekuja kuchukua nini ubingwa mbele yetu, kwamba game ya mwisho ndio inakuja kuamua nini bingwa. Hicho ni kitu ambacho watu hawakutegemea.
Kwa hiyo ni mafanikio makubwa katika kujenga timu.
Kwenye kujenga timu tumepambana na tumeijenga timu yetu, unaona? Ya, pia twende mbele turudi nyuma. Mi kuna watu nasikia wanasema si swala la uongozi, si swala la nini. Issue kama hizi, hii mpira wetu siasa nyingi sana. Unaona bwana? Siasa nyingi, lakini tuseme mimi binafsi sina cha kuwadai wachezaji wangu, unaona? Ila kikubwa tu ni kwamba nilichokiona ni kidogo sana, unaona? Wakati game inaanza, Yanga aliingia na game plan ya kuzuia. Unaona bwana? Kwa sababu mpishi mwanzoni si alikuwa ni Stefane. Baada ya hapo Chama ndo amebaki kwa mbadala. Chama leo kaanzia benchi. Tafsiri yake ni kwamba leo aliingia na game plan ya kuzuia, lakini bado ametufunga kiasi kwamba Yanga anaonekana bado yuko juu kuliko sisi kwa upande wa kikosi, unaona? Ila mpaka hapa tulipofikia, viongozi wetu wajifunze, msimu ujao tuweze kufanya vizuri, wasajili wachezaji wazuri. Hawa pia wametufikisha pazuri, ila tuongeze nguvu zaidi ili tuweze kufika pazuri. Mimi sina pa kuidai timu yangu, nashukuru sana na naipenda sana Simba.
Bwana, shukrani sana. Bwana, kila
Kuongea ukweli bwana, wametudisturb basi. Yani sisi kama mashabiki inabidi tudisturb sana. Yani mimi mwenyewe kama mimi naumia kwa sababu ya kitu kimoja. Naumia kwa kufungwa mara 5 mfululizo, naumia kwa kukosa ubingwa, kwa sababu kama ingetokea tungemfunga Yanga tungekuwa champion. Lakini sasa hivi mpaka sasa hivi tunajivunia na kitu gani? Tume progress kidogo kwa sababu tumecheza finali ya CAF. Lakini pamoja na hayo yote huoni kwamba kuna mabadiliko makubwa. Mabadiliko yaliyotokea ni kuvuka pointi za msimu uliopita. Hazijatusaidia kuwa mabingwa. Maana yake tupunguze ujanja, tuinvest, tulete wachezaji. Bila kufanya hivyo kaka, Yanga atakuwa bingwa mpaka hata 2050. Kwa sababu sikufichi, wametuacha mbali hata kwenye pitch. Tuongee tu ukweli, utamlaumu mchezaji gani? Wachezaji wote wamecheza kwa viwango vyao, vile ndio viwango vyao, ndio wachezaji wetu wale. Lakini huwezi kusema kwamba Yanga amebebwa, amefanyaje. Umeona waamuzi wameonyesha klasi ya juu kabisa. Sitegemei shabiki wa Simba akamlaumu mwamuzi leo, atakuwa anaukosea mpira. Mpira umeshinda. Kilichotakiwa sisi tukae tukubaliane. Tamko la mwisho, Simba hachezi dabi. Wewe kama ungekubaliana kwamba mimi timu yangu naiweka nyumbani, ungesubiria mamlaka zingesemaje? Ungepokwa hizo pointi fresh, kwa sababu tunajua kabisa kwamba hizi danadana ni ukweli tangu tarehe 8 kwamba uwezo wetu ulikuwa mdogo tu basi. Clear in short.
kumbe issue hapo ni uwezo tu.
Uwezo bwana mdogo bwana.
Haya mengine yote ni kelele tu.
Sababu mwisho wa picha kilichotokea kiko wapi? Kiko wapi? Yaani Mimi bwana nilikuwa yani alo, nimeacha kazi zangu, nimefanya hivi, yani tutakuwa tuji basi uwanjani.
Mimi nimetoka mapema huko ndani huko. Hivi ni chuma mbili tatu.
Kaka mimi hata sijui, lakini mimi ninachojua ni kwamba bwana sisi tumefungwa. Na kama tumefungwa viongozi wetu, hii ndio timu yao, watubadilishie. Tutakuja hii timu watakuja kuishangilia wenyewe. Mimi nakwambia ukweli. Yaani hatuwezi kuja kila siku, yani ni zaidi ya uji wa mchele kaka. Yaani uji wa mchele ndo uji laini laini, ndo sisi. Yaani wewe unazungumza sasa hivi unazungumza kitu gani? Yaani shabiki wa Simba utakaa na shabiki wa Yanga utaongea kitu gani? Champions mara 31 sijui mara 4, sisi tumekaa tu kwenye viti. Hatuna kazi ya kufanya. Mara 5 wanatuburuza. Yaani mwaka huu tu washatufunga mara 3. Kaka, huu ni aibu kubwa sana kwetu. Wametukosea sana.
Kaka, msimu huu mmeambulia fainali tu ya shirikisho.
Na hiyo yenyewe ni kwa sababu pia watu wameamua kuicheza. Lakini tofauti na hapo pengine tungekuwa hata mshindi wa 5 sio wa 6. Lakini pamoja na hayo yote, mimi kama shabiki wa Simba na mamlaka wa kuzungumza kwa sababu ni mwanachama pia. Kwa hiyo akitaka kunibishia mtu yoyote pia aje nyumbani kwangu, nitamuonyesha kadi zangu za wanachama, kadi yangu ya wanachama. Siwezi kuzungumza maneno mengi sana, lakini mimi nasema bila kuprogress ya kubadilisha timu yetu, tutakuwa tutazungumza kila siku.
Ndio hivi timu mnaijenga kaka?
Tunaijenga kwenye nini kaka? Kila siku tunafungwa. Kila siku tunafungwa. Mara 5 mfululizo tunapoteza. Hivyo unafikiri wewe sasa hivi tunafanyaje? Hii mijezi mimi nina zaidi ya jezi 50 kaka. Mimi ndani ya msimu mmoja nanunua zaidi ya jezi 10 na 15. Hii yote ni kwa sababu timu yangu ipate mapato kaka. Nakuja viwanjani, siingii bure uwanjani. Nalipia viingilio. Mimi nasafiri na mafuta, tunatumia mafuta, tunafanya hivi. Hivi vyote ni kwa sababu tunaipenda timu yetu. Basi watujali. Kuna namna nyingine bwana, tumeteleza msimu wa kwanza, tumeteleza msimu wa pili. Tusitengeneze mazingira tukaona kwamba tunamsajili mchezaji fulani, wachezaji wenyewe wakija wanakuwa kawaida tu. Mimi nakwambia Yanga kwa timu walionayo na wanaenda tena kwenye dirisha kubwa la usajili. Alafu Simba wanategemea kwenda kumpiku Yanga. Tunaweza tukachukua hata miaka 5 mpaka 6 kwa sababu sisi wachezaji wetu tumezoea kudakadaka wale wachezaji wa kawaida, wachezaji wa milioni 50, milioni 100. Lakini ukiingia deep sasa hivi Al Ahly anaenda kumchomoa mchezaji sehemu yoyote anayotaka kwa sababu yuko serious na football. Lakini sisi unakuja kushangaa mchezaji anayekuja hapa, ukija kufuatilia mchezaji kama Ateba, Ateba sio mchezaji wa kucheza Simba. Yaani huo ndio ukweli. Pamoja na kwamba ametusaidia hapa alipofika katusaidia, lakini ndio uwezo wake ulipoishia.
Simba Sports msimu huu ilikuwa tupo kujiandaa timu pamoja zilizotokea kufika hatua ya fainali shirikisho barani Afrika, kufika kama unavyoona nusu fainali ya Azam Federation Super Cup, sasa imebadilishwa jina. Ukiangalia NBC kufika hatua hii mpaka kinyang'anyiro cha mwisho. Kwanza nipongeze benchi la ufundi na wachezaji, japokuwa viongozi wetu kuna sehemu wanatuangusha kama mechi jinsi ya kujiandaa. Tuliaminishwa kwamba mechi bora ligi ivunjike kuliko ligi kuendelea, tukashindwa kujiandaa tunavyotaka sisi. Uwaga mchezaji ana jinsi ya kujiandaa, kocha ana jinsi ya kujiandaa, kiongozi ana jinsi ya kujiandaa, mshabiki naye ana jinsi ya kujiandaa.
Ila mpaka wanaleta timu uwanjani nafikiri hawajajiandaa kaka.
Wao wamejiandaa, lakini kumbuka mashabiki, mchezaji wa 12 alikuwa kwenye position gani mpaka usiku wa jana, mpaka tunalala saa 2 tunaamini kwamba mechi hakuna. Ndio maana hata interview yangu ya mechi ya Kagera nilikuwa naamini kwamba mechi bora ligi msimu ujao isiwe, lakini jana saa 7 za usiku mimi naamka kwenda kujisaidia nakuta taarifa kwa umma, mashabiki wa Simba jaeni uwanja wa Mkapa kwa kusupport mpira wetu wa Tanzania na viongozi wetu, na ukizingatia tuna mashindano makubwa ya Afrika, hatuna budi tunatupia tuweza kutupia, tunakuja kuenjoy taifa, tunakufa mechi miwili, maisha ya football yaendelee.
Ala, kumbe goli mbili bwana, maki nilitoka mapema bwana.
Tumekufa chuma mbili, chuma mbili tumekufa.
Chuma mbili tu.
Pacome Zouzoua chuma pili, ana Mzize, kima Mzize assist anapiga huyo huyo Pacome Zouzoua.
Nani
Mechi imeisha, mchezaji bora wa mechi, lakini viongozi wa Simba wanatukosea adabu. Kama ilikuwa tunaamini, tulikuwa tuko tayari tukatwe pointi 3, pointi 15 na msimu ujao tucheze tungepanda, lakini adabu ingekuwepo. Tulikuwa tayari tukatwe pointi 15, pointi 3, Yanga bingwa, lakini kwenye heshima tuliamini Simba Sports. Mechi ya leo kama tarehe 8 imeahirishwa, tarehe 15 hakuna kigezo. Hata leo Pointi 15 kwa Simba Sports kwa timu yetu msimu ujao tulikuwa tunapanda. Kama tulikuwa tunaamini kwamba bodi wamepotea na sisi kwa tunapotea, Yanga awe bingwa, sisi msimu ujao tungerejea hata misimu miwili. Si wakubwa mpira tunaweza.
Tayari kwa
Tulikuwa tayari kwa lolote, lakini heshima mpira wa Tanzania ibi upatikane. Viongozi wa Simba wametukosea heshima. Haiwezekani jana usiku ndo watoe taarifa kwa umma. Sisi mashabiki tuna mambo yetu, tuna vitu vyetu, tuna mababu zetu, tuna mabibi zetu, tuna nguvu zetu, tuna maisha yetu tunayoamini. Nguvu yetu mechi ya leo mashabiki imekosekana. Taarifa kwa umma imetoka saa 7 za usiku jana, wakati mpaka tunalala tunaamini mechi hakuna.